We babu, kule dada kazidiwa, tena kazidiwa sana, kichwa chini, miguu juu. Unavyoona hivi kiuno kimebinuka hivi. Twende.
Maji.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Chapukela chapu ile gangsta, chapukela kati chapu tafuta mahela, chapukela ilize sia inakumbwela, chap chap kinunda babake ile. Unavyojua wewe, acha balio usiku si uweke, punguza mapepe, stop we no makeke, rudisha mwelekeo we usitetereke, usamshe madui muuni usijitupe, amka sababisha mahisi si uzile, zubao wakucheke.
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, wengi tuna
Hivi kweli yule binti anaweza akawa na ukimwi kweli yule?
inayofanya tunaimarika na changamoto tunapewa binadamu haijawahi kukwepeka, inayoninusu nidhamu mahali pazuri inaniweka matatizo,
Mm-mm. Mm-mm. Wanawake bwana wana janja janja nyingi, hasa wakitaka kukukataa katika masuala haya. Mtu mwenye ukimwi mimi namjua bwana, angekuwa amekonda hana haeleweki eleweki. Mtu kanona vile kweli aseme ana ukimwi?
ila najua
Njia za wanawake kumkataa mtu ziko mbili. Kama hajakwambia ana ukimwi, basi atakwambia yuko kwenye siku zake.
namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza.
Amna bwana, yule hawezi kuwa na ukimwi. Naenda kumwambia hivyo hivyo. Kwani bei gani?
Mimi nikifikiri mwanangu umeenda kudanga, mimi nakutafuta huko na kule, manake wewe nakujua mwanangu mambo yako. Nimekutafuta huko na kule sijakupata, nikajua haka, nikatulia kiutuli, kaenda kudanga huyo atarudi. Kumbe hawajinga wamekuja kukuficha huku. Ulikuwa unapewa kula?
Ni mama, siku nyingine alikuwa ananipa, siku nyingine hanipi.
Haki ya Mungu, ningejua wangenijua kama mimi ndo mama Kitawi Ndege.
Mama,
Hebu nipisheni mimi hapo, tupisheni hapa tupite, mwanangu nikampikie uji. Amuone anateseka hapa.
Tuliza mapepe bibi.
Mapepe ya mtama, ya mpunga au ya mahindi? Tupisheni.
Sikia bibi, hapa tumepewa maelekezo, hakuna mpuuzi yote anayetakiwa kutoka hapa mpaka brigedia afike.
Brigedia mgambo polisi, mimi simjui na wala sijamuona. Tupisheni tupite, nikampikie mwanangu uji.
We bibi, tuliza kishundu hicho.
Kishundu mama yako anacho. Nipishe. Kaa hapo mwanangu, tupisheni hapo. Hawajanijua kama mimi ndio mama Kitawi Ndege. Nitakuonyesheni. Nyakende, mtanipisha mnipishi?
Poa, hivyo bibi unamuelewa?
Yaani mimi mwenyewe kinanitia hasira aisee. Wewe bibi, naomba ukae utulie sawa eh? Usije ukatuchanganya sisi hapa. Oya, kaa utulie basi. Usije ukasababisha tukakuvulia suruali hapa, tukuchape bakola. Sawa eh?
Mambo gani tutakuja kuumizana hapa?
Msaada, tumetekwa. Mtafuteni mwanangu Tyson au nenda nyumba namba 57 utamkuta.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe.
Mwacheni.
Hebu tulia.
Mimi nakwambia nini?
Nitakupiga sasa sawa?
Ya kudada laki.
Hebu tuliza wenge huko.
Mpishe.
Wametekwa.
Haya, joto sana sasa hivi.
Wewe nawe umezidi. Yaani kila mtu ni mikoti mikoti tu, yaani hata ujali hata ili jua hili.
Ah. Wanisema
sio na kusema wewe umezidi. Yaani unakaa kama si wale wazee wa mwaka 1990 na ngapi huko. Sasa wewe wakuvaa koti hili. Ah. Wewe kwanza nisikilize. Yaani mbona kama tunazunguka tu tunatembea tembea tu. Kwa hiyo wewe vipi ndio tunakuja kumpata huko?
Sikiliza. Mimi nishakwambia napajua anapopatikana. Na uhakika 100% tukifika pale tumempata. Kwa hiyo nisiniongoze mimi au nikuongoze mimi. Sikiliza, shika mkia wangu tuondoke.
Ndio sio kuongozana, mimi nishachoka mpaka saa hizi. Unaona kwanza tunazunguka tu barabarani tu barabarani tu. Kwa hiyo
au turudi akakuchaza kwa kingine.
Bana wewe hebu twende bana.
Shemeji, mimi nimerudi tena, na hii ni baada ya kukaa kikao na serikali ya kichwa changu. Tumekaa tumediskasi na majibu niliyoyapata, mwanajeshi shupavu akitaka kuipigania haki yake huwa haogopi kifo. Ni dhambi kubwa kwa askari kutaka kulipiza kisasi halafu akawa anahofia kufa. Sasa basi, mimi nimekubaliana na serikali ya kichwa changu, hili swala haliwezi kurudi nyuma. Mimi nataka niendelee mbele ili kuweza kukamilisha malengo yangu. Shemeji, wewe umesema ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Mimi nipo tayari kwenda na wewe hivyo hivyo mpaka hili swala likamilike. Na kawaida yangu mimi, unavyoniona toka udogo wangu, nikitaka kufanya jambo langu huwa sikubali kushindwa. Kwa hiyo kwenye hili swala la kulipiza kisasi, mimi siogopi maradhi, siogopi sijui nini, siogopi chochote. Lazima tulikamilishe ili tuweze kujiridhisha na sisi kwenye moyo yetu bwana. Unaelewa vizuri? Na nakuomba shemeji, ili swala usilikatae, kwa sababu mimi nipo tayari kuyabeba hayo uliyoyabeba wewe. Mimi nipo tayari na siogopi lolote.
Hivi wewe na akili kweli? Nimejaribu kumwambia ukweli kama nina maradhi, lakini bado anaendelea kunifatafata. Kumbe haijui akili yangu ishavurugika toka zamani. Sasa ngoja nikampe hivyo hivyo, atajua mwenyewe.
Shemeji, unawaza nini? Hebu elewa basi. Mimi nipo tayari. Sasa mpaka nimekuambia nipo tayari bado tu unajiuliza uliza.
Sawa shemeji, nimekubali. Lakini umesema hii ni revenge. Sasa nilikuwa nakuuliza, ungependa tukafanyia chumbani kwako au chumbani kwangu?
Kwenye hii dunia hakuna
Revenge iliyo nzuri unatakiwa ufanye pale pale kwa mbaya wako.
Sasa ukifanya chumbani kwangu tunaweza tukamaliza afu asione. Yaani mimi ninachokitaka ujue hili swala mimi nimelishikilia vizuri kwa sababu inaniumiza na inaniumiza zaidi. Kwa nini wewe mwanamke mzuri kama wewe mtu anakufanyia uzembe? Nisikilize shemeji, twende ndani kwako. Umo umo, atukute umo umo. Unaniona mtoto, unanidanganya mimi eti una ukimwi. Wewe uwe na ukimwi wewe? Ngoja nikakukande sasa.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Mm. Mm.
Halo.
Halo mpenzi wangu. Ah, sorry. Nilikuwa niko bafuni alafu simu iko kwenye bedroom. Ah, nimechukua sasa hivi.
Yaani unavyoongea ndio hivyo tu, siwezi kupanikia. Nikwambie kitu.
Yeah, tell me my baby.
Yaani mwenzako, tangu juzi nilikuwa najiona siko sawa, nikahisi kama mwili wangu umebadilika, hauko sawa sawa. Nikafikiria, nikaona bora niende hospitali. Nimeenda hospitali, nimepima.
Una malaria nini?
Kwa hiyo umeanza tu kuwa na malaria, si ndio? Babe, I have your surprise. Nina mimba yako.
What? Mimba?
Yeah, babe. Tena nina furaha sana kupata ujauzito wa mwanaume ambaye nampenda. Babe? Sasa mbona amekata simu?
Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia, tena ngozi imesinya, maji ya jioni, jua limezama, nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe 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 kikongwe, umri wa bibi.
Samahani kaka.
Bila samahani.
Na imani kabisa ndio nyumba namba 57.
Ni kweli ni nyumba 57.
Wewe ndio Tyson?
Hapana, mimi sio Tyson.
Basi nisikilize. Kuna sehemu ambayo nilikuwa napita, ghafla nikashangaa jiwe linaanguka karibu na miguu yangu. Na ndipo jaribu kuangalia, nikasikia kelele huko zilikuwa zinalia. Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Kuangalia chini nikashangaa ile jiwe lina maandishi. Nikaamua kuinama kuliangalia ile jiwe. Lilikuwa linasema hivi: msaada, nimetekwa. Mtafuteni mwanangu Tyson au nenda katika nyumba namba 57 utamkuta. Haikuishia hapo. Nikaamua kwenda kuchungulia. Nilipoenda kuchungulia nikamkuta mbibi mmoja na vijana wawili wakiwa wanazozana. Nikashtuka, nikajua kabisa dhahiri huyu mama yake Tyson atakuwa ametekwa. Hivyo basi, ni kwa sababu mimi ni Msamaria mwema na huu mtaa napitaga sana, nikaamua kuja. Hivyo basi mama yake Tyson ametekwa.
Aha. Na ndio maana tangia asubuhi anatafutwa. Itakuwa ametekwa kweli. Hebu ngoja.
Anko,
Kuna taarifa ambayo imekuja sasa hivi.
Taarifa mbaya?
Dada yangu ametekwa.
Ametekwa?
Shemeji, kuna kitu mimi nataka nikushauri kabla tujafanya hichi tunachotaka kukitenda.
Shemeji, unishauri nini tena ambacho hatujashauriana mpaka dakika hii? Hapa tunachotakiwa kukifanya ni kuingia kwenye revenge. Sasa unapoleta wewe ushauri wa mara kwa mara, tafsiri yake atakuja kutukuta hapa tukiwa hatujaanza hata kuanza. Tutakuwa hatujakamilisha lengo letu bwana. Hebu nisikilize. Tutazungumza baada ya kumaliza show. Hapa ni kazi kazi. Umeelewa?
Unakumbuka nilikwambia nini kuhusu mimi? Mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Hivyo basi, ningekushauri tu tungetumia kinga kabla baya halijatokea, tusije tukalaumiana baadaye.
Yaani huyu anazidi kunipa vitisho ili nishindwe kukamilisha swala langu. Hawezi kuwa na ukimwi huyo. Huyu leo na mkanda mpaka maji yaite mma. Tutajua mbele kwa mbele huko.
Shadafa, unafikiria nini? Naomba tufanye hivyo, utakuja kunishukuru baadaye.
Shemeji, sasa ninachokiona hapa, wewe unataka kuleta zile janja janja za kutaka mimi nisifanikishe hili swala. Kwa sababu nilishakwambia toka awali, mimi ni mwanajeshi. Na mwanajeshi anapotaka kufanya jambo lake haogopi kifo. Sasa wewe masuala ya nini sijui nini sijui vitu gani, mimi niko tayari kwa lolote shemeji. Yaani ninaposema niko tayari na maanisha niko tayari. Naanzaje kuogopa kifo kwa mtoto mzuri kama wewe? Alafu pia kingine na wewe, hiyo na mimi naipata wapi size hiyo kinga jamani? Au unataka kuleta janja kwa sababu unajua mimi sina hiyo kinga hapo. Nisikilize, na hata kama ningekuwa nayo, kwa mtoto mzuri kama wewe siwezi kutumia kinga bwana shemeji.
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tumeumbiwa binadamu, haijawahi kukwepeka, inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri inaniweka. Matatizo hayaniishi, Najua kitapita kipindi hichi. We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Mm. Mm. Munang'ang'ana ng'ang'ana, utawishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unanililia, kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi, unanichulia tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama, nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe, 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 umri wa bibi, kikongwe, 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 kikongwe,